CCM oye! Tanzania mpya, CCM mpya. CCM mpya, Tanzania mpya. Maneno yana maana pana sana, lakini mbele yenu pia naweza nikasema na tafsiri haya maneno yanayosemwa leo. Tunaposema CCM mpya, CCM mpya ya tuiishi kweli kweli, lakini kwa muonekano wangu, ndio maana nimetangulia kusema maneno kwamba mimi ni kijana, mmeweka imani zenu zote kwangu kwa kuhakikisha mimi nakuwa mwenyekiti wa CCM wilaya Momba. Kwa hakika hii ni CCM mpya, na ninawashukuruni sana. Shukrani zangu, tuliona tuna kila sababu kwanza tuwaache kwanza, kwa sababu yalikuwepo mambo mengi sana ya kufanya, lakini kubwa ni kusema kwamba nawashukuruni sana, lakini poleni kwa kadhia zote ambazo ziliwakuta. Nilichokusudia kusema ni kwamba sasa CCM imempata kiongozi. Tulikuwa kwenye uchaguzi kumtafuta kiongozi wa CCM, si wa mtu, sio wa kundi fulani, kiongozi wa CCM tumempata. Nilisema narejea siku ile wakati nashukuru, wachukia, wamevunjiana sana heshima yale, mimi naamini yalikuwa ni kwa ajili ya CCM, lakini makundi ya CCM ni yale baada ya uchaguzi yanajifia, yanafutika na kuhakikisha kwamba hayajitokezi kwa namna ile ambavyo yalijitofautiana, lakini dira ni kumpata mwenyekiti wa CCM au kiongozi. Na baada ya haya mimi nilikusudia kufanya jambo kubwa moja, kwa sababu ni itikadi yangu. La kwanza ni kuhakikisha kwanza navunja makundi. Wakati naomba kura sikuliahidi wala sikulisema. Nimejifunza mengi. Sio kila unalolitaka kulifanya lazima uliseme, ila kila zuri lifanye lionekane. Chaguzi zilizopita tumeyasikia mengi sana, watu wanaahidi wanaahidi, lakini ahadi zao zote zile ilikuwa ni sehemu ya kero hata baada ya chaguzi. Nilijifunza pale, nikaona hakuna sababu leo nikisimama naombeni kura niseme jamani, naombeni mkinipa kura nitavunja makundi, mkinipa kura nitafanya mikutano ya hadhara. Nani asiyejua kama hivi vitu vinahitajika? CCM oye! Kwa hiyo nilijifunza, lakini hapa leo mimi nazungumza kama kiongozi kwa dhati kabisa, naomba niwaahidi kila lililopinda litanyoka, na inawezekana ndio maana mitazamo mingine haitaki kufutika. Rai yangu ni ifutike. Mimi sivyo kama wanavyolisimulia. Maana ilifika mahala watu wanasema ana visasi, anafua makaburi. Sasa hao makaburi gani? CCM hatuna makaburi hayo. Hivyo visasi gani? Siamini. Nachokiomba na nachokitaka kwenu kwanza ni kuhakikisha kwamba sisi tuko kwenye kamba moja, tunashirikiana. Hakuna ambaye ameingia CCM kwa sababu yule ni ndugu yangu, ngoja niingie kwa mitazamo hiyo. Hapana, tumeingia kwa kuamini itikadi ya CCM itatuunganisha na itatufanya tupendane, tutaimarisha misingi ya kibinadamu. CCM oye! Si ndivyo jamani? Sasa kwa mitazamo hiyo mimi niko hivyo. Inawezekana ni umbo, ni chuma cha reli. Nasema mbele yenu, mimi ni chuma cha reli, nisitafsirike umbo ambavyo natazamwa leo. Kwa yale nitakayoyafanya yatanitafsiri hivyo. Niliahidi kwamba nikiwa kiongozi nitafanya hili, na lilikuwa ni kubwa katika mengine yaliyofuata. Itikadi yangu ni kuhakikisha kwamba kila kata inakuwa na ofisi ya chama. Hili ni mara ya pili nalizungumza na kazi nimeshaanza. Na wahakikisheni wajumbe wa halmashauri kuu, mpaka sasa nimeshatoa kazi kwa wataalamu kuhakikisha zinapatikana ramani ama michoro ya ofisi ambazo zinatarajiwa kuwa huko kwenye kata.
Ni kawaida kwa wanasiasa akitoa ahadi anasubiri muda unapokaribia kuisha au katikati ya uongozi wake. Itikadi yangu inaniambia hizo ni propaganda. Lakini unawachosha wapiga kura, unawachosha viongozi na watendaji wa ngazi hizo za kata na wengine. Kama dhamira ni ukitengeneza chama, ni ukifanya chama kiwe na nguvu, utendaji kazi wake udhibitike machoni mwa wanachama, fanya mapema. Uimara wa kesho unategemea maandalizi ya leo. Maandalizi haya nimeshayaanza na nilikuwa nimekusudia isingekuwa huu uchaguzi. Sikutaka nipumzike. Nilitaka baada ya kutangazwa niwape ratiba, nianze kutembea kata hadi kata, kata zenyewe 29. Kata hadi kata. Lakini ninapotembea kule nawaletea na huo ujumbe. Jamani, niliahidi ofisi, mchoro ni huu. Lengo letu tunataka tutengeneze formality ambayo inafanana katika wilaya yetu. Mchoro unaonyesha kutakuwa kuna chumba, kuna chumba, kuna ukumbi wa mkutano. Kwa nafasi ya kata kutakuwa na ofisi ya chama, lakini ule ukumbi wa mkutano utahudumu watu wote kwa maana ya jumuiya na chama. Upande wa chumba cha pili itakuwa ni ofisi kwa ajili ya hizi jumuiya zetu. Kwa kufanya hivyo, naamini tutakuwa tumeanza sasa kujenga heshima kwa viongozi na watendaji wetu wa kata. Lakini wakati nafanya haya nikasema wakati nakwenda kule, kwa sababu lengo sisi ni kushinda chaguzi, sio lingine, nitahakikisha tunaimarisha mashina kwa nguvu zetu zote, na mimi niko mstari wa mbele. Kwa kufanya hivi nikawa nimekusudia kwa namna tutakavyokuja sambamba na kuimarisha mashina, kuna vitu tutatoa ili kuzifanya yale mashina au wale mabalozi wetu wanakuwa kifua mbele kuhakikisha wanatimiza majukumu yetu ya kichama na serikali. CCM oyee! Baada tu ya kumaliza uchaguzi, ndugu zangu wana CCM na wajumbe wa halmashauri kuu, jitihada kadhaa nimezifanya kuhakikisha na tafsiri ndoto zangu za kuvunja makundi. Bado sijafika, lakini at least nimeshaanza. Nimejitahidi kukutana na watu ambao walikuwa ni wahasimu katika kuhakikisha ushindi wa mwana CCM kiongozi unapatikana. Karibia robo tatu wote nimeshakutana nao. Na bahati nzuri mpaka hivi ninavyozungumza, baada ya ule uchaguzi ni mtu mmoja tu sijakutana naye. Naye mawasiliano si mabaya. Lakini wagombea wote katika wale wagombea watano nimehakikisha tunakaa nao sawa, tunajadiliana, tunaweka misingi imara kuhakikisha tunashirikiana. Hiyo imenipa nguvu. Imenipa nguvu na niliamua nifanye hivi ili baadaye pengine baada ya hapa sasa ndio tuweze kukutana kwa wingi wetu tukiwa tunaamini sasa tunakuja sasa kufanya kuunganisha mioyo yetu kuhakikisha hii nyumba tunayoijenga, jamani, adui hajai toka ndani, anatoka nje. Tunaingia CCM tukiijua CCM ikoje. Mimi niliingia nikiwa sijui huyu ni dini gani, huyu ni kabila gani, ana tabia gani, ana familia watu wangapi nyumbani kwake. Na pengine tulikuwa hata tungeweza kukutana njiani hatusalimiani. Lakini tu kwa sababu ya CCM ikanifanya wewe unayeniangalia uwe ndugu yangu, uwe rafiki yangu. Sasa unajiuliza kama CCM ndio iliyotukutanisha tukajenga hii misingi mizuri imara, kwa nini tuwe tofauti na hivi? Ndio maana kwa kila hali na mali nimesema nitajitahidi, tunahakikisha tunakuwa hivi, tunakuwa katika kamba moja. Mnaweza mkawa wote mnazungumza, lakini wakatokea wachache. Rai yangu kwenu na waombeni, ikitokea kuna mtu anakwenda tofauti na misingi ya chama chetu, tumshughulikie kweli kweli. Na pengine ndio maana walikuwa wanasema mimi niko hivyo, mimi niko hivyo kwa mitazamo hii. Mshirikishe mtu, onyesha upendo kwake, muulize kwa nini. Lakini akiendelea kuwa hivyo, kwa nini usimshughulikie? Watu wa namna hiyo mimi nitalala nao mbele.
Tunakuja Ndalambo tukiwa tulikuwa hatumjui mgombea huyu anaitwa nani. Lakini nimeshuhudia wilaya zote nne zimekuja hapa zimemjua anaitwa nani. Hakuna aliyemuuliza na watoto wangapi, lakini wametosheka. Lengo lao ni kuona anashinda. Lengo lao ni kuona CCM tunakuwa washindi, tunaongeza idadi ya madiwani kwenye halmashauri yetu. Hilo tu. Mengine ni binafsi, yataendelea kwa ubinadamu wako. Ukiona inafaa fanya, ukiona haifai kaa kimya. Tujifunze tu kufanya hivyo, kwa sababu zimeibuka tabia za wana CCM wenzetu humu ndani. Mtu kama tu humpendi, kukaa kimya pia unaona ni dhambi. Unaona bora ukashfu, utukane. Hizi ni laana ambazo CCM tunahitaji tuzikemee. Na kwa hakika nasema hizi tutazikemea, na mimi nitakuwa mstari wa kwanza. Nitatumia katiba ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha mambo yananyoka. Nilikuwa namtania mtu mmoja, namwambia mimi nyuma yangu sina tabaka lolote la ujeuri. Kitakachonipa ujeuri ni katiba ya Chama cha Mapinduzi. Nipo kwa mujibu wa katiba. Uwe na ndevu, uwe na mvi, uwe na mapengo, ukubwa wako utafsiri kwenye matendo yako. Kuhakikisha CCM mienendo yako yote haivunji misingi ya katiba yetu ya chama. Kama wewe ni mkubwa, timiza majukumu ya kikatiba, tutaenda sawa. Lakini kwa nini nilisema nyuma yangu sina tabaka la ujeuri? Ni ili wewe una nafasi ya kunichansi muda wote. Ukiona kuna jambo linakwenda ndivyo sivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti au mwenyekiti, vyovyote utakavyopenda, mimi niko tayari. Ili jambo moja linakwenda tofauti, umekosea, tutarudi kwenye misingi ya katiba. Kiongozi ni yule anayekosoleka. Kweli bwana. Appreciation zishafanyika pale, na wewe unaona kuna una nguvu inajaa, inaongezeka mwilini. Unaona kuna kila sababu sasa haya mapambano yaendeleze, kwa sababu ukishauri unasikilizwa. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Sasa mimi nilipenda tu niseme hayo, lakini kiukweli na kwa mwisho nilipenda niseme tu nampongeza Mheshimiwa DC. Nampongeza Mheshimiwa DC kwa namna anavyoendesha haya mapambano kuhakikisha Momba inakuwa tulivu. Momba ina sura mbili. Ina sura mbili. Sura ya kwanza ni halmashauri yenyewe ya Momba, lakini sura ya pili ni halmashauri ya Tunduma. Hakuna asiyejua. Na leo haya yote tunayoyafanya tunayafanya kwa dira hiyo nayoenda kuisema. Zinapofika nyakati za chaguzi, ukiangalia kwa jimbo la Momba kule ni warahimu, hakuna watukutu kiasi hicho kulinganisha na Tunduma. Hakuna. Lakini inafika mahala mpaka unaanza kuifananisha Tunduma na Momba kwa namna ambavyo watu wa huku wanachekewa chekewa. Sawa bwana. Sawa bwana. Sawa bwana, unachukua hatua gani? Lakini kupitia kwa DC wetu ramani inaanza mchoro, Inaanza kivuli chake, sasa imeshapakwa rangi, inatafsirika, unajua hili ni bonde, huu msitu, huu mto. Kwa namna anavyopambana na hawa watu, kuna kila aina ya maneno ya kusema, lakini kubwa ni kusema tunampongeza na tunamshukuru sana Mheshimiwa DC.
Makofi jamani. Hongera DC, hongera DC.
Inatosha kwa maneno niliyoyasema, lakini kikubwa kwenu naomba ushirikiano. Chama ni cha wanachama, sio cha kiongozi. Kiongozi kawekwa ili kuwatumikia wale wanachama, na ndio maana chama chenyewe kinajipambanua, kinasema chama ni yeye. Yeye ni nani? Ni katiba, si ndio? Sisi ni wafuasi wa hiyo katiba, tutashughulikiana. Lakini kuanzia sasa tuwe kama tumebatizwa na maji mengi. Make machache utasingizia kwenye kisigino hajafika, Si ndio? Sasa tubatizwe kwa maji mengi kuhakikisha yale yote tuliokuwa tukiyafanya nyuma, sasa basi tunaanza mambo mapya Kuhakikisha chama chetu kinanawiri siku hadi siku. CCM oye! Kwa haya machache, japo si kwa wingi, niseme tu nafungua rasmi kikao, tuendelee na uchaguzi. Kabla sijakaa, naomba niseme hapa tunachokikusudia ni demokrasia. Demokrasia. Demokrasia, vyama vingine wanaipiga picha kwetu. Sisi ndo mama wa kila kitu katika vyama. Sisi ndo mama wa kila kitu. Tuonyeshe kwa vitendo kwamba tunaendeshwa kwa misingi ya haki, lakini pia na demokrasia. Hakuna anayemchagulia mtu kiongozi. Narudia tena, kiongozi apatikane kwa kura zitakazopigwa humu. Tunachoikusudia, mimi sina wasiwasi. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwambia nje, mjumbe yoyote wa kamati ya siasa atakayeingia mbeleni kwangu, sina wasiwasi naye. Yaani ni mradi wewe ni mwana CCM. Sina. Kuna tabia za wajumbe wa kamati ya siasa huko nyuma, hata wilaya zingine wanasema huko kwenye kikao nje wanajua kinachoendelea, sio kwa kamati ya siasa hii. Ingia ukiwa na mapembe namna gani, yatakatwa tu. Hili nazungumza linatoka huku, halitoki kwenye ulimi, kwa sababu nilikuwa nayaona. Siku ile nilisema sijaomba hii kwa kujaribisha, au sijaomba hii nafasi kwa kuona kwamba nachoenda ukifanya sikijui. Nimeomba hii nafasi nikijua nini kilichomo, watu na wajua, chama nakijua, wapi palikuwa ni tatizo na pajua vizuri. Narudia kule kule, rai yangu ni kuona tunaanza sasa CCM mpya na Tanzania mpya, kuhakikisha vyombo vyetu vya dola vinafarijika kwa uwepo wetu sisi.
Na mwenyekiti mpya.
CCM oye! Basi kwa hayo machache niseme sasa nimefungua kikao. Karibuni kwa uchaguzi.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa hotuba yako nzuri ya ufunguzi ambayo inaonyesha chama kitakapoelekea hivi sasa. Sitaki niyarudie maneno wanazuoni wanasema maneno kuntu. Ukisikia maneno kuntu, yani yaliyoshiba. Shukuru kwa hilo. Sasa naomba tuendelee. Kolamu yetu ambayo ilitakiwa ifike leo kwa wajumbe wote walitakiwa watoe wajumbe 122 ndio waliotakiwa kufika leo, lakini tuliomo humu ndani tuko 105. Kwa hiyo akili iko vizuri. Tuna wajumbe wachache tu ambao wengine waliomba udhuru, na baadhi ya waheshimiwa hawakufika hapa waliomba udhuru, lakini kuna baadhi ya wajumbe wengine makatibu wao walitoa taarifa kwamba hawatafika siku ya leo. CCM oye! Basi naomba turuhusu kuendelea na uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna uchaguzi wa aina mbili. Aina ya kwanza tutachagua nafasi ya mwenezi. Tunao wagombea wawili, miongoni mwao lazima tumpate mmoja ili awe mwenezi wetu wa CCM wa wilaya. Lakini tukimaliza mwenezi, tutafanya uchaguzi wa kuchagua wajumbe wa kamati ya siasa. Wanaoruhusiwa kugombea ni wale wajumbe 10. Wajumbe wa kamati ya siasa tutachagua wajumbe watatu, na katika watatu mwanamke mmoja lazima. CCM oye! Kwa hiyo katika hizo nafasi tatu, manake zimebaki nafasi mbili ambazo wajumbe hawa 10. Sasa tuna karatasi, tukishamaliza kupiga ya mwenezi watatakiwa wapewe barua na ni karatasi, mtu aandike jina, naomba kuwa mjumbe wa kamati ya siasa. Tutakuwa nayo hapa. Kwa hiyo tuandae na karatasi za kuchana. CCM oye! Uchaguzi wa wajumbe wa kamati ya siasa unakuaga hivyo, hauombi mapema.
Utaratibu wake unaomba ukiwa tayari uko kwenye kikao. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikabidhi karatasi za kura na utaratibu wa kupiga baada ya kuwa wameshajieleza, wengine tumeelezwa. Sasa niombe mwenyekiti, kuna mikono pengine wana ushauri.
Kwa tunaomba ndugu wajumbe, tusipende kupiga makofi mapema sana kabla watu hatujatoa maoni. Kwa wajumbe wa kamati ya siasa ni chombo ambacho ni nyeti. Sio lazima kwa sababu kwamba ni mama tu kwamba alipita kwenye kula yale wajumbe wa halmashauri kuu wale 10 tulikubali. Lakini kwa leo hili tunaomba mheshimiwa mwenyekiti tufuate kanuni, tupige kula. Kama anafaa tutampa, lakini sio kwa sababu kwamba mama ni upendeleo. Hapana. Hicho ni chombo ambacho ni nyeti, na wajumbe tusiwe tunapenda wengine kupiga makofi kabla ya kutoa maoni.
Jamani, jamani, taratibu tusikilizane.
CCM oye! Swala la ajenda ni swala ambalo lina maelekezo na mara nyingi halijadiliwi sana. Si naeleweka. Nafasi zimepunguzwa kutoka 5 mpaka kuwa ngapi? 3. Na wanasema unapochagua lazima uangalie jenda. Na mwanzoni hawakufafanua, lakini wakati wa kupiga kura walileta maelekezo kwamba nafasi za wanawake ni 4, nafasi za vijana 4, nafasi za kapu kwa maana ya wazazi 2. Ndio maana nasema tunashukuru Mungu kwamba sisi tulishakuwa tumesha nani. Sasa vijana walionekana kwa umri ni wachache, ndio maana wenyewe walipita bila kupingwa. Akina mama hawakufika 4, alikuwepo mmoja. Yaani ni maelekezo. Na sisi kama makatibu, hata kanuni hizo nimewapeni juzi. Kama mtu ana kanuni ya uchaguzi na yenyewe nitakupa uisome, inaelekeza kabisa. CCM oye! Kwa hiyo kwa hilo nafikiri tusiendelee nalo.
Amepita huyo.
Jamani, sasa
Unafungua mkutano mwenyekiti, kuna pointi moja uliongea nilikupenda sana, ukasema CCM ni mojawapo ya chama kinachoigwa na vyama vingine. Tuwe na demokrasia ambayo ni imara pia. Mimi kuna kitu nataka nihoji kwa kakaangu hapo, katibu wetu hapo. Amesema wajumbe humu ndani tupo jumla 105, akasema kuna moja imeongezeka hapo, akasema jumla tupo 106. Ninaomba samani, lakini kwa sababu kuna wengine hapa pia ni wazazi wangu, ili wagombea ambao tunapigiwa kura hapo tuwe na imani zaidi na chama chetu na pia na heshima na chama chetu. Naomba kama inawezekana tuhesabu moja moja, hata kama tuko hapa tunawajua hapo, haichukui hata dakika 5 au 10, tutakuwa tumejua kwamba ni kweli tuko 105. Naomba katika hilo hapo likubaliwe, ili tuwe na uhakika kabisa.
Hoja yake naomba niijibu ifuatavyo kwamba wakati wa kupiga kura tutaita kata moja moja kama ambavyo tumezisema hapa. Tukisema Ikana, watu watatu wa Ikana watasimama kuja huku, na kama huko kuna mtu ameongezeka ni vizuri mseme saizi. Nikishaita hapa tukaanza kupiga kura tena, hao ambao wameongezeka tena tutaruhusu. CCM oye!
Tuendelee na zoezi, lakini tutaanza kwanza kwa kuwaita wagombea ambao kwa leo tunao wawili kwa nafasi ya uenezi. Wawili. Wa kwanza ni ndugu Hasani Juma Nyalile. Wa pili atakuwa ndugu Nicodem Patson Simchimba. Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, hao ndio wagombea wetu, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya. Utaongea kwa muda wa dakika 3 na baadaye utaulizwa maswali matatu kama yapo. Karibu.
CCM hoye! Momba hoye!
Ndalambo hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Momba, Mheshimiwa DC wa wilaya ya Momba, Waheshimiwa viongozi meza kuu wilaya, waheshimiwa wawakilishi wa wananchi kwa maana madiwani wa CCM, waheshimiwa sana wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Momba, kwa sababu ya muda mniruhusu niseme itifaki imezingatiwa. Mbele yenu naitwa Hasani Juma Nyalile. Nimesimama kwa unyenyekevu mkubwa. Naomba ridhaa kwenu niwe katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ya Momba. Najua idara ya uenezi na majukumu mengi, miongoni mwayo ni majukumu ya habari, kwa maana ya wana CCM wanatakiwa kupata habari, wanatakiwa kujua nini chama chao kinaamua, nini chama chao kinaelekeza na mabadiliko mazima ya Chama cha Mapinduzi. Lakini idara ya uenezi inayo majukumu pia ya kujua hata wale wasiokuwa na wana CCM, wananchi wa kawaida, nini matatizo yao, wanasema nini kuhusu CCM, lakini wanasema nini kuhusu taifa letu. Lakini hata wale wengine wapumbavu, wapinzani wa CCM, idara ya uenezi inatakiwa kujua nini wanakiwaza, nini wanakisema, nini wanakipanga kibaya ili kuidhuru CCM tuweze kukabiliana nayo. Lakini idara ya uenezi pia inayo majukumu ya kuisimamia serikali ipasavyo, ya kuwasimamia watumishi wa serikali, lakini ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo nimekuwa nikifanya kazi hiyo kwa muda huu mfupi ambao mliniamini. Watumishi wa serikali wameanza kunyoka na wanakitambua Chama cha Mapinduzi. Lakini idara ya uenezi inayo kazi kubwa ya mwisho. Kazi hii, na hata kama nitakuwa ni mwenezi, hata kama kura hazikutosha kuwa mwenezi, ni kazi ambayo kila mwana CCM anatakiwa kuifanya, nayo si nyingine ni kushinda katika uchaguzi wa dola wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu wajumbe, tunaanzia Ndalambo. Naomba mniamini, iwe usiku mchana, jua liwake, mvua inyeshe, Chama cha Mapinduzi ni lazima kishinde Ndalambo.
Tayari muda.
Ndugu wajumbe, naitwa Hassan Nyalile, naomba kura zenu niwe katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ya Momba kwa maendeleo ya Momba yetu. Asanteni sana.
Omba kura.
Naomba kura zenu ndugu wajumbe.
Patson Simchimba, walioko mbele yako ni wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Momba. Karibu. Tutakuwa na muda wa dakika 3 wa kujieleza na maswali matatu kama yatakuwepo. Karibu sana.
Asante sana. Bila kuwachosha wazee wangu na wazazi wangu, kwa majina yangu naitwa Nicodem Patson Simchimba. Ni mzaliwa kata ya Miunga, tarafa hii ya Ndalambo, na ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumila, nilihitimu mwaka juzi. Nimesomea shahada ya ualimu na sanaa. Nipo mbele yenu mimi kijana wenu, na nilipitishiwa jina hili hapo kugombea ukatibu enezi wa wilaya kwa sababu pia ni mzoefu ndani ya siasa, sijaanza hapa. Wakati nasoma Tumaini Makumila kule Arusha, nilikuwa katibu wa UVCCM kwa umoja wa shirikisho wa vyuo vikuu mkoa wa Arusha, lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa tawi wa chuo kikuu cha Makumila. Siwezi nikaongoza wanafunzi 3000 wa chuo kikuu alafu wilaya hii hapa ya Momba nikashindwa. Wazee wangu, na maneno makuu matatu kabla sijamalizia, nisiwachoshe sana. Endapo mtaniamini mkanipa ridhaa hii hapa, moja majukumu ya katibu wa itikadi na uenezi wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi ni kusimamia na kuandaa mafunzo na makada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kufuatilia utekelezaji wa sera na ilani pia ya Chama cha Mapinduzi. Wazee wangu, sitawaangusha. Mimi ni kijana wenu, nitatumia elimu yangu na taaluma yangu nilionayo kuleta heshima ndani ya wilaya hii hapa ya Momba. Naomba tusichague kula, tusichague mgombea kwa mazoea, lakini bali kwa uzoefu nilionao mimi. Ninaomba mniamini, sitawaangusha kwa lolote lile. Baada ya kusema haya, naomba kula yenu.
Wajumbe, omba kura.
Naomba kula yenu.
Jamani, tusikilizane. Omba kura. Mgombea.
Naomba kula yenu. Ne mwana wenu nitakumusumba.
Oye. Sasa.
Ni nafasi sasa ya kupiga kura. Nitaomba tena huku umejificha vizuri tu, kura ya vema kwenye kisanduku kwa jina ambalo unaona linakufaa. CCM oye! Kwa hiyo naomba wagombea, mnaona? Mnaiona eh? Mmeona? Haina kitu. Niombe sasa kata ya Ikana wako watatu. Zoka. Jitahidi kwenda haraka eh. Kalambo. Haya hawezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi sasa hizi CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waite wagombea waje mbele.
Wagombea Hasani na Hanson.
Nikuombe mwenyekiti, nimuombe mwenyekiti wa halmashauri Ndugu Chikoti, sababu amewahi kuwa mwenezi huko nyuma, basi akasimamia hao wanaposhika kura zao. Hatutaki uwakilishi, waende wenyewe wakakae dakika chache tu, wakakae kuona huko kule pembeni waongozane. Jamani wagombea, mmeridhika na utaratibu? Kwanza tuulizane hapa, mmeridhika na utaratibu ulivyoenda? Ndio eh? Haya.
Utaratibu hapo.
Tunauliza tu utaratibu hapa. CCM oye! Wakakae kona ile pale. CCM oye! Basi naomba katibu wa vijana. Katibu wa vijana yuko wapi? Mimi naomba wagawie karatasi wajumbe hao. Mpaka na yule wa
Aulizwe mwali katibu.
Si anapewa karatasi. Wanapewa karatasi ataandika yeye. Mawili tu. Na nitaomba wagombea ambao wanakuomba nafasi hii utamke jina moja ili tuwarahisishie wapiga kura, si ndio eh? Kama unataka kuitwa Chikoti, sema mimi ni Chikoti. Ehe. Kwa hiyo Kamati ya siasa sasa hivi inapungua wajumbe. Wakati wanaendelea kuandika, kamati ya siasa inapungua wajumbe. Atakuwepo sasa mwenyekiti, katibu, katibu wa siasa na uenezi, atakuwepo DC, mwenyekiti wa halmashauri. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Wenye viti, tukutane mwisho wa mwezi. Wanakuja, he, katibu umetekelezaje? Basi kamati ya siasa kwa utaratibu mpya, mwenyekiti wa wazazi anapoingia kwenye kamati ya siasa, kuna mambo yanayohusu wazazi anatakiwa ayatolee majibu. Ayatolee majibu. Mwenyekiti wa vijana, kuna mambo yanahusu vijana anatakiwa kutolea majibu. Mama wewe lete. Na kama kuna hoja zinahusiana na vijana na maelekezo yake yatapelekwa kwake ili na yeye akaitishe kamati yake ya utekelezaji. Hali kadhalika kwa UWT. Mwenezi atakuwa na programu inayohusiana na shughuli zake za uenezi. Katibu atatengeneza mpango kazi na kuusimamia. Wajumbe wa kamati ya siasa watagawiwa majukumu. Baada ya miezi mitatu kutakuwa na kamati ya siasa. Baada ya miezi mitatu kutakuwa na kamati ya siasa. Sio kila mwezi, baada ya miezi mitatu.
CCM oye! Jamani, mimi kwa majina naitwa Sarafina Kimila Nzilo, lakini mkato Sarafina. Nimekuja mbele yenu kama mama, nimejiona nimejitozelesha kuungana na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ili niweze kuingia kwenye kamati ya siasa tuweze kushirikiana naye. Uwezo ninao kwa sababu nimepigania kata ya Uwanjani kama mwanamke, na kata ile ilikuwa mpya na ilikuwa matata sana, lakini nilifanikisha kufaulu na kutafuta wanachama kuwa wengi. Ninajua tukishirikiana kwa pamoja sitashindwa kitu chochote na sikuogopa kitu chochote, na mbunge wangu ndo eneo analotokea. Kwa hiyo mimi sikuteteleka. Na waombeni kura zenu, andikeni Sarafina Nzilo, msikosee nani kama mama.
Uchaguzi safi. Wajumbe, mazoezi yetu sasa yamekamilika kwa maana ya kumchagua mwenezi na wajumbe watatu wa kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi wilaya. Sasa wakati uliobaki sasa ni wa kutangaziwa matokeo. Tulihakiki wajumbe kwamba wako 106. Wajumbe ni kwamba wamepiga kura wote 106, lakini kura zilizoharibika ni 3. Kwa kuanza ni kwamba Yusto Siame amepata kura 7. Joina Patson Siame pata kura 13. Stanley Samson Simbe amepata kura 36. Kialambwene Joshua amepata kura 39. Frederick Silumbwe amepata kura 47. Geoffrey Aaron Mwatonoka amepata kura 61. Lakini kama hatujasahau alikuwepo jinsia, kwa maana yule mwanamama yeye nafikiri kura zake zinaeleweka zote ni za ndio. Kwa mtiririko niliotaja hizi kura kwa wawili, na maana mshindi atakuwa ni Geoffrey Aaron Mwatonoka kura 61, akifuatiwa na Frederick Sirumbwe. Hawa wawili wanaungana na yule mama wa jinsia tayari. Tuombe jina la huyo mama. Sarafina Timila. Hao ndio wajumbe wetu wa kamati ya siasa ambao kwa mujibu wa utaratibu sasa ndio wanaanza kazi rasmi leo kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele, lakini kwa misingi ile ile ambayo tumeelezana hapa. CCM oye! Wapiga kura walikuwa 106, wagombea akiwa Hassan Nyalile na Simchimba. Matokeo ni kama ifuatavyo. Kura iliyoharibika katika 106 ni moja, ambapo Bwana N Simchimba amepata kura 33 na Bwana Hassan Nyalile amepata kura 72. Kwa mtiririko wa haya matokeo ni kwamba Hassan Nyalile anatangazwa kuwa mshindi chama chetu cha Mapinduzi. Karibu. Ndugu zangu, kabla sijaongea nitoe tu nafasi kwanza kwa mshindi wa nafasi ya uenezi atoe salamu, pengine shukrani baada ya kutangazwa kuwa mshindi. Simchimba baada tu ya kusaini matokeo, kukubali kilichotokea, alikuja hapa akaomba kwamba ana udhuru, lakini amesema yuko pamoja na aliyeshinda nguvu zake zote, na alikuwa akiyasema yale kwa dhamira moja kwamba yeye ni mwana CCM na anakipenda chama. Kutumikia chama kuna namna nyingi. Anasema yuko pamoja na sisi popote tutakapokwenda. Kwa huu ni ujumbe nilitaka niwasilishe kwa niaba yake ili tujue kilichokuwa kinaendelea. Karibu.
Jembe hilo. Jembe hilo.
Dalambo hoye! Basi nichukue nafasi hii ya muda mfupi sana ya kuwaambia wajumbe wa halmashauri kuu na wana CCM wenzangu, nawashukuru sana sana kwa kura mlizonipa, lakini kura hizi zinanipa tafsiri, zinanitaka nisonge mbele. Kura hizi zinanitaka niongeze spidi. Na wahakikishieni nitawatumikia vyema. Na katika mambo yote tunaanza na uchaguzi, lakini ndio kipindi cha uchaguzi tunachokwenda nacho huko mbele. Mwana CCM imara na kiongozi imara wa CCM ni lazima kazi zake kubwa zionekane, hasa wakati wa uchaguzi wa dola. Na wahakikishieni nitakuwa hivyo, na itakuwa ni marufuku kwa CCM kushindwa eti kwa kura 10, 20, 30 hata 50. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kushindwa kwa kura hizo. Hata ingekuwa ni 300, Chama cha Mapinduzi hakiwezi kushindwa kwa kura hizo, kwa sababu kwanza tunaamini wana CCM ni wengi kuliko watu wa vyama vingine.
Lakini wana CCM ndio tuna kila kitu. Kwa maana hiyo naamini mmenielewa vizuri. Hatuwezi kushindwa, itakuwa ni marufuku kwenye nafasi yangu, lakini kwa safu hii ya wilaya tunaomba mtuamini. Tunaomba mtuendelee kutupa nguvu na ushirikiano mkubwa. Lakini la mwisho nimalizie kusema kata hii ya Ndalambo tumekuja mara nyingi. Kata hii ya Ndalambo tumepeana viapo mara nyingi sana humu ndani. Tukalishana yamini, watu wakasema hatutaweka ukabila, hatutaweka ukoo, hatutaweka jambo lolote, wote tutaungana ndani ya CCM. Na sisi kama wilaya na mimi kama mwenezi wenu ni kuyasimamia yale ambayo mliyasema, kwa sababu kilikuwa ni kiapo. Kwa hiyo mwana CCM yoyote atakaye kwenda tofauti na yale ambayo tuliyaapia, itakuwa ni kama mwewe anavyonyakua vifaranga vya kuku, naye tutamnyakua tukamtunze sehemu, abaki anafanya vurugu zake akiwa peke yake huko. Lakini Chama cha Mapinduzi hatutakubali tena kushindwa. Na Mheshimiwa DC hapa ameshatushikia shingo. Kazi yetu wana CCM ni kuchinja tu. Kidumu chama.
Raha sio raha. Hongereni sana wana CCM. Nasema hongereni kwa sababu mmetimiza haki zenu za msingi, tena za msingi kabisa, kuweza kuwachagua na kupata viongozi ambao leo tunao. Mpaka siku ya leo tunasema safu ya mbele imekamilika. Kilichobaki hapa ni kuchapa kazi. Kilichobaki hapa ni kuungana na yale majembe yote tuliyoona asubuhi, kuhakikisha siku ya kutangazwa mgombea wetu iwe ni mwanzo wa safari serikali za mitaa kuwapiga kama alivyosema mwenezi DC ametukamatia shingo. Kilichobaki sio lazima tuchinjie kisu, yaani kwa namna alivyowashika wale mabwana, hata tukichinjia nondo shingo itakatika tu. CCM oye! Basi kwa hayo niseme kwanza niwashukuru sana ndugu wajumbe kwa kuweza kuvumilia toka tulipoanza mpaka hapa tulipofika. Natambua mmetoka mbali wengine. Taarifa alizokuwa akizitolea na maelezo aliyokuwa akiyasema katibu ndiyo haswa, lakini yametafsiri namna nyinyi mnawiwa, namna nyinyi mmeamua kujitoa kwa ajili ya chama. Hata mnapoambiwa hali ni mbaya, nyinyi mnachapa kazi. CCM oye! Lakini kipekee pia ni washukuru na nishukuru uongozi wa kanisa hili ambalo ni African Church kwa kuweza kutusaidia ama kutudhamini na kuweza kutumia au kulitumia kanisa kama sehemu ya kuendeshea hizi shughuli zetu. Na kwa hili walilofanya, Mungu ndiye atakayewalipa. Tuliyafanya haya pengine tumeyafanya kwa utulivu mkubwa, ni kwa sababu mapepo yamekimbia, yako mbali. Humu ni sehemu salama kwa namna ambavyo mnapaona. Ingekuwa ni pengine ni sehemu tofauti na hapa, kungekuwa kuna kufyonyana, kukoseana adabu, lakini hapa paliombewa toka panajengwa. CCM oye! Salamu hizi naomba atuwakilishie Bwana Ali Njita ambaye ndiye mwinjilisti wa kanisa hili. Pengine bila yeye tusingepapata hapa kuweza kupatumia kuendesha hizi shughuli zetu za uchaguzi. Basi baada ya hayo machache niwashukuruni sana na nipende tu kuambia nimefunga kikao. Inshallah niwatakie safari njema huko mnakorudi, lakini yale aliyosemwa yote nafikiri yanaendelea kutekelezwa.
Kwa majina yangu naitwa Nicodemus Mchimba, niligombea nafasi ya katibu mwenezi wilaya ya Momba, na namshukuru Mungu nimepigiwa kura, japo kura zijatosha, nina kura 33 kati ya kura 105.
Ndio, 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 ndio,
Lakini mimi kama mwanachama nitajipanga kuendelea kushirikiana na mwenzangu aliyepita, sitamwangusha na nitakuwa mwanachama imara, kwa sababu matokeo kuna kushindwa, kufanikiwa.
ndio. Unasemaje kuhusiana na uchaguzi ulikuwa huru na haki?
Uchaguzi ulikuwa huru na haki, japo kuna dosari ndogo ndogo hivi, lakini namshukuru Mungu kila kitu kimeenda salama, ndio maana nimeridhia matokeo.
Ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona leo tulikuwa Tuna mkutano una mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ya kizalendo anayoitumikia taifa lake. Lakini jambo la pili, tulikuwa tuna uchaguzi wa nafasi ya katibu mwenezi, lakini na nafasi ya wajumbe watatu wa halmashauri kuu ya CCM wa wilaya ya Momba. Kwa hiyo hivi ndio tumetoka kwenye uchaguzi, na uchaguzi ulikuwa wa haki, uchaguzi ulikuwa wa kidemokrasia. Manake Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoongoza demokrasia kuliko vyama vyote. Tofauti na wengine kule, wao anaweza akaja sijui anajiita mwenyekiti wa kanda sijui nani akasema wewe utakaa hapa, wewe utakuwa mwenezi, wewe utakuwa mwenyekiti. Lakini Chama cha Mapinduzi ni lazima uchagulie na wanachama. Lakini hatuwezi kuwasema sana hilo, pengine kwa sababu wao wako wachache. Chama cha Mapinduzi kina wigo mpana sana na kina watu wengi sana. Kwa hiyo kwa kifupi leo tulikuwa tuna uchaguzi, na uchaguzi umekwenda vizuri. Na mimi ninayeongea ndiye katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ya Momba. Kwanza hao wengine sijui wapinzani na watu gani wananifahamu vizuri. Kwa hiyo naamini hata huko waliko sasa hivi yawezekana watakuwa wamejificha sehemu mbalimbali au watakuwa wameingia kwenye makorongo, kwa sababu wanajua kasi yangu, wanajua mwendo wangu, wanajua ukweli wangu. Mimi ni mtu ambaye napenda sana ukweli kuwaambia wananchi. Kwa hiyo naamini wamekaa huko wajipange vizuri. Kama hawakufanya vizuri basi naamini kamati zao watazivunja kwa ajili ya kupanga upya kwa ajili ya kukabiliana na mimi. Uchaguzi wa Ndalambo, kwa sababu uchaguzi ni namba. Uchaguzi wa Ndalambo tunakwenda kushinda kwa kishindo kikubwa, na wala sio ushindi wa kubembeleza, sio ushindi wa kuvutavuta, ni ushindi wa kishindo, kwa sababu Ndalambo wana CCM wako wengi kuliko watu wa vyama vingine. Nyuma huko watu walikuwa wanashinda kupata ushindi kwa sababu ya walikuwa wanaingiza ukoo, ukabila, sijui na vitu gani. Lakini kwa sababu wanayokuwa wakiyafanya, wakiweka mpinzani hakuna maendeleo anaweza akayafanya, kwa sababu kwanza hawana ilani. Kwa hiyo hata akikaa pale atakuwa hawezi kutekeleza jambo lolote, lakini pia kazi yake atakuwa yeye ni kwenda kupinga. Sasa halmashauri kule wakikaa wakisema tupeleke maji Ndalambo, yeye kazi yake atakuwa anakataa, kisa tu ni kwa sababu ni serikali ya Chama cha Mapinduzi imesema. Wakisema tupeleke hospitali Ndalambo, atakuwa anafanya kazi ya kukataa, kwa sababu yeye hawana ilani, hawana wanazoweza kukitekeleza. Kwa hiyo wanandalambo wengi wameamka, wanandalambo wengi wametupa imani Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunakwenda kushinda vyovyote itakavyokuwa, wajipange wajipangue, Chama cha Mapinduzi kinaibuka na ushindi wa diwani kata hii ya Ndalambo. Mimi nawashukuru wajumbe wote wa halmashauri kuu ya wilaya waliofika leo kwenye mkutano wetu, lakini pia kwenye mkutano wa uchaguzi ambao wameniamini kwa asilimia kubwa sana niwe katibu mwenezi wa CCM. Nasema nitawatumikia, hilo kwangu ni deni. Kuwalipa wao ni kutekeleza yale majukumu yangu yote ya kichama, lakini majukumu yangu yote ya kihabari, lakini pia majukumu yangu yote ya kuisimamia serikali. Naamini wana imani kubwa na mimi, na mimi nitawalipa imani yao hiyo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.